Vipi hali?
Hii msikiti madrasa.
Ah, Ustadh Abu Shuraim ndiye.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Kifara bwana. Hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Alhamdulillah.
Mambo sawa.
Alhamdulillah.
Ah, ndo tumefika bwana.
Ah, sawa sawa.
Tumefika.
Sawa sawa.
Madrasa muendelea vizuri?
Ah.
Ni taa hamuna huku?
Taa kuna. Hata msitu umeharibika ile ya taa.
Ilikuwa ni nini inaitwaje? Sola.
Sola umeharibika kidogo.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, haya ni majengo mawili ambayo tulikuja miaka mingapi iliyopita?
Sasa inafika miaka mingapi sasa hivi?
Sijui wala tano tatu.
Tatu nafika manne.
Miaka mitatu iliyopita tulikuja kukuta hapa kuna banda, na hilo banda ndio watoto wanasoma ndani ya banda hilo na wakitumia mbao kama hizi, na alhamdulillah tukaweza kuwajengea jengo zuri hili, isipokuwa tu hivi sasa rangi yatakiwa angaa lipakwe rangi ling'are, limechakaa kwa sababu rangi, na pia kwa upande wa mabisati, madeski. Na tatizo la tatu ni upande wa taa, na taa huku hakuna umeme. Kwa hivyo tukipata sola nzuri tuiweke hapo. Usiku wa masomo watoto wanasoma usiku.
Usiku nasoma.
Basi tukipata sola ambapo kwamba itakuwa ni yenye nguvu iweze kutumika kwa upande wa madrasa na msikiti, itakuwa ni bora zaidi. Msikiti pia tuliujenga miaka hiyo mitatu iliyopita, ilikuwa pia hakuna msikiti hapa, tukaweza kujenga msikiti basiti huu, lakini changamoto ni hiyo hiyo kwa upande wa rangi naona, lakini tukipata hiyo sola tuweze kuweka pia ceiling hapa, tuweke feni, itakuwa maanake sisi tulijenga tu ni jenzi watu wapate kumshuhudia Mwenyezi Mungu, lakini ukiangalia utaona bamba moja kwa moja linapitisha vuke na kuumiza. Kwa hivyo tukipata ceiling alafu mafeni na taa, lakini kabla ya hizo tupate sola. Tutaulizia sola inaweza kuwasha taa za hapa na mpaka za kule madrasa ni sola aina gani ya bei gani, tutakuja kuwaambia inshallah. Barakallahu fikum. Na matandiko halikadhalika, tukipata matandiko tutafurahi tupate mabisati, kwa sababu haya yamechakaa sana kama mnavyoona yamekatika katika, pia tutafurahi. Barakallahu fikum. Haya.
Sasa hapa una changamoto yake na kisima ni hapa.
Maji yamekatika?
Mambo sana.
Shida ni nini?
Hiyo inasemekana hii pump iligoma huko ndani.
Mshaleta fundi?
Haitoki yani. Inasemekana ime jaribu kuvuta lakini wapi? Ni kama imelala imejam pamoja na pump pipe ama ni vipi, yani hakutoka kabisa.
Wa alaikum salam.
Salama. Salama.
Sasa kwa hivyo solution ni vipi sasa?
Hapa solution ni kuwaita mafundi ambao kuchimba kwa mkono wangoe ni pipe hii waitoe, alafu watoe hiyo pump, alafu waregeshe tena pipe zingine, maana hapa hakuna otherwise, haitoki.
Wang'oe.
Maana imesikia amejaribu kuvuta mpaka ile nini, lakini area yake
Basi siwafanya hivyo. Mulete hao mafundi wachimbe.
sawa, hiyo itakuwa ni bora zaidi
Wachimbe, alafu watuambie gharama pesa ngapi.
hapo kwenda.
Ah, tuende
Tuende tuoneshe kwako, tukimbilie, watakwenda safari.
Pamoja ile chuma kila moja ni 1500. Oh, sawa. Sasa wacha hesabu nitafanya nitakupigia. Yere.
Sasa angalia hapo sasa.
Unasikia maswali? Unasema ile sababu ile ya chini anasema 2500 na ile chuma moja moja 1500.
Sasa tumeshauri na Ustadh Abu Shuraim moja. Sasa tutafanya marekebisho hiki hiki, tutakichimba, tutaacha fundi, tutafanya kotesha, waregeshe ile ile kama ile ile ya zamani.
Oh, ile. Oh.
Sababu wenyewe amefanya pata thawabu.
lakini tutaangalia zile vitu original za mashini ikiwa ni pump ya original.
Ndio original ndio inakuwa changamoto. Hoja pia huku kwa vile weather ni ya maji chumvi sana, kwa changamoto sana.
Ya. Wewe sio jibina sala.
Mahmud كيف؟
Wewe ndio mara safari.
حقه تايزو.
Hutampa Abu Shuraim? Ha? Mbona mtafuti Ustadh Abu Shuraim mbuzi kama ustadhi haya?
Eh.
Hii chukua ya Ramadhani. Mwalimu Halifu.
Eh.
Ah, bwana vipi wewe?
حقه سوق gari la moshi.
Mbuzi. Eh.
حقه
Sasa
Sasa naenda malishoni.
malishoni.
Hata kama yuko. Gari.
Kumbuka ustadhi.
Mteja ana haku jina.
Lakini jamaa wakisoma usiku na moto.
والله سبحانه حق ولا سعداء بل انا كنت اعمل
Miba hiyo miba. Eh. Kaja na Muhammad Khair.
Asa soma lagi khair badan.
يا
Kisha nitafuta hata kama ni ticket nitakwambia hapa mwende mkatembelee visima vote tujue matatizo yao
ما شدha boqol
Ngani.
500 u dambaysa
sisi wenyewe.
Gharama hizi mfereji. Atafanya upige. Sima hiki huku. Sasa hata simu ustadhi tuambie hii changamoto yake ni gani?
Hii changamoto yake, hii mashine ndio amekataa kupandisha maji.
Lakini ukivuta inatoka nje, sio?
Inatoka hana shida hii hapo.
Haina shida yote, niyo mashine peke yake, sio?
Ah, mashine tu. Mashine ndio amekama tu.
Sola yake iko, sio? Sola iko, sio?
Sola iko nimeweka ndani.
Basi hakuna wasiwasi.
Sasa niyo mashine na hii pipe ifanye repair na ile matap kule mifereji, sio?
Na hii pipe irekebishwe tu.
Sasa na tukisema mashini,
Eh.
Hata hii pipe yake iko hapa ndani.
hiyo mashini original. Sawa. Sasa niandikie quotation ya hizi
Sawa.
Sana pipe hii hapa.
Ndio.
mashini za nini ili tukinunua iwe ni original.
No, complete original.
Hii mashine shida yake ni mashine tu. Hakuna kitu kingine ambayo na hii pipe tu.
Oh, sawa, mashine na hii pipe hapa na hizi tap hapa.
Na hii.
Tatu.
Hii tatu.
Sasa itabidi hapa kwa sababu hii ni female. Itabidi zije ivunjwe hii, kubadilishwe pia line sababu hii ya female ya chuma ndio inavunjika haraka, itabidi ukelea PS ila plastic. Ndio kidogo tutafanya mambo mazuri inshallah.
Inshallah.
Hii pia lazima tubadilishe. Mko nayo kifungo chake?
Hivyo.
Una hakika? Ah, sasa kama iko sawa basi hakuna kubadilisha.
Eh, kona. Hii hakuna kwa hata ile yani ile plaza ikishika hivyo.
Inafungua, sio?
Kama nyingine nafungua hii plaza.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuweni pamoja katika kuvifanyia ukarabati visima ambavyo tulivichimba miaka mingi. Kuna visima tumechimba na zimepita miaka zaidi ya 3, vingine zaidi ya miaka 2 na zimeleta matatizo. Kwa hivyo tutaomba msaada wenu ili tuweze kuzifanyia ukarabati visima vote. Inshallah tutaweka programu ya kutembelea visima vote kuanzia kisima cha kwanza mpaka kisima cha 120 inshallah. Barakallahu fik.
Ndio. Huku kwa mama kuna marsinani na huku sisi upande wa baba. Sasa hivi pia matunoni nyumbani. Ustadhi anasema ustadhi aliambia kama itafanya bidii ajengewe madarasa lakini hakubahatikiwa.
Tutakuja kuwajengea inshallah.
Hii unajua hata sasa mvua ikikuja, hii mara ziliisha.
Weka basi.
Unaona sasa? Imekuwa wote inaisha. Sasa naomba kama ingewezekana. Sasa mimi anaitwa Maalim Khalif, naomba msaidizi kwa kumjengea hii madarasa yangu hii hapa Marara na hii Marara aliisha.
No.
Naomba msaidizi Waislamu ambao wanasaidia dini.
Basi na imani ombi lako limesikika kama namna tulivyowajengea wengi, na pia ndugu yetu ataka tumjengee madrasa yake hii, basi tumjengee ili watoto wakati wakiingia madrasa hapa watakuwa wanasoma katika hali nzuri inshallah. Message imefika inshallah.
Inshallah.
Nani? Wa nani ile?
Ha, sasa mtatupa ruhusa basi.
Nani?
Sasa kazi kwako bwana, fuatilia visima, tutatoka tupate quotation.
Ah, sasa.
Masinani wake ni Muhammad.
Oh. Umesikia ustadhi kule?
Sasa makoa.
Tutafanya kisima ile ambayo imetengenezwa ile tulitengeneza sisi. Sawa.
Watachimba mpaka chini, iangalie tatizo nini, itolewe mashini tubadilishe.
Hii pangile tufungue.
Inshallah.
Hiyo mashine, hiyo kuna ufuli.
Ah, kama mashine inavutika iko sawa, haina shida.
Mashine inafutika, hana shida hiyo.
Hakuna shida.
Hiyo utaandika tu quotation ya mashine inshallah. Lakini utanipa muda,
Inshallah.
Na sawa.
na mahali kwingine tunashughulikia inshallah.
Ah, hakuna shida.
Inshallah.
Ustadh Ali, hakuna msichana kuoa hapa?
Eh. Msichana ya Abu Shuraim. Eh, ikosekani.
Ah, vijana wote hawana wake bwana.
Wanitongea nyinyi sasa.
Ana.
Wanitongea nyinyi.
Itabidi ng'ombe ngapi?
Ah?
Eh, ngapi?
Oh, sheikh kama.
Ustadhi umesikia? Ng'ombe nne tu.
Ng'ombe nne.
Eh.
Nimefanyiwa special offer hiyo. Naambiwa ng'ombe wanne tu.
Ng'ombe nne tu.
Wataka kunitongea hawa. Bwana, nikiingia katika kijiji, nikiingia, nikimaliza shughuli natoka. Hata kulala silali. Sitaki kutiliwa shindo jamaa. Nikiingia nafanya shughuli yangu, kimaliza hivi natoka hivi. Kwa hivyo hii mambo ya mizaha tu. Haya mambo ya mizaha tu.
Kwa kweli.
Wazee wa kijiji lakini
Kwani ustadhi, sasa sisi ustadhi fanya sisi baba nani? Izudini, kusikia Izudini katika darasa yake nyingine. Nisema bwana kwa mwanamke mmoja, lakini kipata mwanamke mwenye chake, uko tayari kuongeza.
Sasa na Somalia alhamdulillah mbarikiwa bwana. Sasa tutafutia sasa hiyo ndama nne sawa?
Ah, tuonana inshallah. Inshallah khair. So na natoka nda zangu.
Sawa inshallah. Sasa vijana ni Abu Shuraim huke kipindi sasa.
Basi naona sijui gari liko pande la kule.
Niko pale huko.
Angalia nikipata ufadhili mimi tawatumia nitembelee vile visima vyako vote, lakini kwa hivi hivi urongo ni kuumizana.
Ndio.
Si mchezo, angalia tumetembea masehemu mbili tu tabani. Pata ufadhili nitakutumia mafuta, alafu utembelee sehemu zote, alafu uandike zile tatizo, nenda na fundi.
Ndio. Angalia.
Sawa, mwambie fundi haya, fanya survey hapa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.